Ni kuahidi tu kwa kazi kubwa ambayo mimi nimepewa dhamana ya kuangalia mkoa wa Manyara na shughuli zote za serikali ambazo zinafanyika pale, wananchi na mali zao, naomba nikuhakikishie kwamba misaada hii mikubwa ambayo mmetupatia sisi kama mkoa tutakwenda kuitumia ipasavyo na itafika kwa walengwa kama ilivyokusudiwa. Wakati huo pia tunaendelea kukushukuru tena kwa niaba, kabla ya vile vingine havijakuja, kwa sababu umeahidi kwamba vingine vitakuja na vitakuja vingi, tutaendelea kunufaika.
هذه الدفعة هي دفعة أولى، إن شاء الله في دفعة ثانية يوم الأربعاء بإذن الله. وهذه المساعدة تصب في توطيد وتعزيز العلاقة القطرية التنزانية. كما تعلمون العلاقات التنزانية القطرية علاقات متميزة وتاريخية، وتذكرون زيارة فخامة الرئيس لدولة قطر وعلاقاتها المتميزة مع صاحب السمو أمير البلاد المفدى سمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير دولة قطر. وطبعا هذه الحمولة محملة بالمواد الغذائية التي تعتبر دفعة أولى، ونحن بانتظار الدفعة الثانية إن شاء الله لمساعدة وإغاثة إخواننا وأصدقائنا بجمهورية تنزانيا بما مرت بها الكارثة الطبيعية في الأيام والأشهر السابقة.
Ameeleza kwamba tumekutana leo hii hapa Kilimanjaro International Airport katika hafla ya kukabidhi misaada ambayo serikali ya Qatar imeitoa kwa ndugu zao wa Tanzania ambao wamekumbwa na maafa kule Hanang. Utoaji wa msaada huu ni kielelezo tosha cha kuthibitisha ukaribu na uhusiano mzuri ambao upo katika nchi zetu. Tuna matumaini kwamba wenzetu wa Qatar kama alivyoeleza, baada ya msaada huu watatuma tena timu ya wataalamu kutambua mahitaji mengine ambayo hayakuguswa na msaada huu wa sasa, ili waweze kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine wanatoa msaada ambao utakuwa ni suluhisho kwa matatizo ya wanahanang.
Mheshimiwa Balozi, serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na wadau na wananchi imeendelea kuchukua hatua kuhakikisha wananchi wa Hanang' walioathirika wanarejea katika hali ya maisha ya awali. Serikali inatambua mchango wa wadau wote wakiwemo wananchi, sekta binafsi, asasi za kiraia na kidini, mashirika ya kimataifa na Umoja wa Mataifa kwa ushiriki wao katika kusaidia wananchi walioathirika na maporomoko ya tope katika wilaya ya Hanang'. Kwa sasa, pamoja na kutoa misaada ya kibinadamu, serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea na maandalizi ya ujenzi wa nyumba 108 za wananchi ambao nyumba zao zilibomoka kabisa au kuwa katika maeneo hatarishi katika eneo la Waret, kijiji cha Gidagamowd, kata ya Mogitu, wilaya ya Hanang'. Mheshimiwa Balozi, kipekee kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana nchi ya Qatar ambayo kwa siku ya leo mnakabidhi msaada wa kibinadamu kwa serikali ya Tanzania. Mheshimiwa Balozi, kipekee kwa niaba ya serikali nimeona tumepanda wote kwenye ndege, tumeona mzigo mkubwa mliolete, lakini tumeona namna ambavyo bado mnawiwa kulete ndege nyingine kwa ajili ya kuleta sapoti zaidi.